GIGY Money, Gigi Mapesa, baada ya trend ya video yake ya ngono na pia mtandaoni kuchafuliwa vilivyo na ndugu yake Chuma, yani nazungumzia ambaye amerekodi hii video ya Chuma, yani video ya Chuma tu Chuma ni cheche, yani video ya kudambuana ama kongonoka ambaye alifanya GIGY Money na Chuma, ambayo ilimchafua dada yangu GIGY Money. Baada ya video hii GIGY Money aonekana kabisa kusahau maumivu ya video hiyo chafu na sasa hivi kujiachia vilivyo. Je, kwa nini nasema haya? GIGY Money aonesha kavaa vinguo vya ajabu akiwa studio, akiwa bwana na Mandonga Mtukazi, akiwa na Dogo Aslay, wakiwa wanafanya kitu chao na cha vibe zaidi. GIGY Money amesema kitu gani? Amesema video ya ngono ambayo imeonekana, wanasema mimi sio mimi, na kama ndio mimi uje nimerekodiwa bila kujijua. Hilo neno lake ambalo kaliongea na azidi kuliongea kwamba mimi ni GIGY Money, Gigi Mapesa, video ya ngono ambayo imeonekana on trend na kuonekana mimi ndio nimefanya zile video. Kama nilikuwa mimi uje kwa akili ya pombe kwamba yeye hajui kwamba alikuwa anafanya video ya ngono na mtu yoyote, na kama aliyemrekodi anamwambia yeye kulaanina. Yani nisemaje, kuna nyimbo inaitwa Kulaanina. Yeye amesema kama mtu amrekodi kwamba the way kupata kiki, the way kupata sio happy na ajulikani mtandaoni na yeye aonekani kwamba oh nimetoka na GIGY Money, huo ni ushamba afu ni udhandiki, alafu yeye afagelewa wala nini. Kama we bwana kamrekodi kweli yeye kwamba anafanya naye nanilei freshi, alafu mwambieni pia namuona kulaanina tu, yani anamuona mshamba, anamuona mtu mmoja aeleweki. Hayo ndo maneno ya GIGY Money. Mimi nimeyafunga tu, nimeongea kulaanina, ila wakubwa washanielewa kwamba kamaanisha nini mwenyewe. Yeye kwenye interview kasemaje kwamba yeye ni binadamu anakosea, na kama anakosea hana budi kuomba msamaha. Kama jamaa kamrekodi akiwa yuko hangover na yupo kwa jambo la starehe kama lile, sio vyede, hajapenda, umeelewa? Hajapenda. Na inavyoonekana yeye mwenyewe akiangalia video anahisi ni kama ni yeye hivi, lakini kuna muda anasema mimi nilirekodiwa muda gani? Kwa hiyo mwenyewe hajiamini kwa asilimia kadhaa, anaona kama sio yeye, afu muda mwingine anasema ni mimi. Kwa hiyo yeye kama karekodiwa video hiyo, alirekodi video hiyo amesema huyo ni mshamba, alafu ni mtu ambaye anataka jina kwa nguvu, kwamba yeye afagelee vitu kama hivyo. Yeye ni msanii, yeye anafanya sanaa, yeye anapenda sanaa, pia yeye ni binadamu, kuna vitu vyake inabidi avifanye. Yaani hakuna binadamu ambaye asiyengonoka. Yaani kwa usemi wake jamani, kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi bila kungonoka. Yaani kwa lazima adeti, yani yes, nishanielewa kubwa kwamba lazima afanye kitendo kile, na yeye ana watu wake ambao anafanya nao, umeelewa? Lakini kwenye kufanya nao labda wale watu hawamchukulii kimapenzi, wanamchukulia kama sehemu ya kupitia, yani sehemu kama tobo. Yani unazungumza kwamba ni mtu kama tobo ambaye hapa nikifanya hichi nikionekana GIGY Money nimetembea naye kwamba nitapata on trend, afu nitakuwa nimeonekana na watu wengi sana. Kwa hiyo mtu anafanya vile mali tu kutumia jina la GIGY Money kupita nafasi fulani na kupata pesa. Kwa hiyo Chuma amefanikiwa kama kweli alirekodi video ile, kaonekana kama ana biashara sasa hivi afanye ili mradi iende on trend, kwamba sasa hivi kashakuwa on trend, kwamba GIGY Money kampandisha katika heavy nafasi aliyotaka ya Chuma ameipata. Pia naye GIGY Money amesema kwamba kama kweli video ile ni ya kwake, Watanzania wameiona, Wakenya, wa Burundi, wa Uganda, wa South Africa, wa Ghana, watu wote ambao wameiona video hii, samanini sana, nimekosea, ila sijakosea kwa kutaka, ila kuna watu wamefanya ili mradi nionekane mimi waki, nionekane mimi yausho, nionekane sele. Mimi nafanya vitu vyangu ambavyo vya msingi sana, nafanya music ili niweze kupata maokoto, familia yangu iweze kula, lakini watoto wadogo tu ambaye hawajui nini maisha ndio wamefanya vitu vya ajabu ambavyo watu wengi wameviona hapo on trend. Mwisho wa siku inaonekana kama mimi ni waki, mimi mshamba, mimi ushubwada, mimi sieleweki, ndio hivyo imekuwa. Lakini naomba radhi sana binadamu wote, nazungumza wa nchi tofauti tofauti ambao wanamsikiliza GIGY Money kila time, wanampenda, mashabiki zake, ameomba samahani sana, wamsamehe. Lakini kituko ambacho ameonyesha kwenye studio Akiwa anamwaga lazi, yani amevaa crop top ambaye inaonyesha tumbo lake, kifua chake, mikono, yani na lile overall atakolevua GIGY Money. GIGY Money, mbona una matatizo wewe GIGY Money? Juzi tu usahau, umesahau jamani. GIGY Money anaonyesha vituko bwana studio, lakini haya ni mambo tu ambaye kashazoea GIGY Money, kwamba GIGY Money wewe kuvaa crop top kama hiyo kwake ni kawaida, kuvaa kipensi kawaida, kila kitu ambacho anafanya maishani mwake yeye yeah, agizi bwana kwake ni kawaida. Mimi bwana minaitwa Dazen King Simba Nyikani, mzee kung'ata na kupuleza, handsome boy sona matunzo sulema masemena sulala mapenzi lemi hapa ni kwa hewa. Nenda kwa neno subscribe, comment, like, afu mboto na kwa na kwa koki na kwa yante na kwa gode kabisa. Wanasemaga handsome boy sona matunzo uko wapi? Mimi niko homeboy kabisa Mbeya Sun City ya Mbezi. Unajua tuta Sun City wewe? Ndo nyumbani kwa homeboy. Ulizia Sun City wapi? Alafu mpaka home utaleta kwa Dazen King Simba Nyikani mzee kung'ata na kupuleza.
Hii ni Dazeni TV.